Kutokea popote pale ulipo, hii ni The Business Talk live kutokea Dar es Salaam, Tanzania. Na leo kimaalum kabisa niko na wageni kwenye studio ya The Business Talk na tutakuwa tuna mjadala maalum kabisa. La kabla kuendelea, nikutambulishe wageni ambao ninao, lakini kwa maelezo zaidi na wao ni kina nani watasema wao wenyewe. Nitakupa brief kwa majina yao. Leo niko studio na Coach Festo Amos ambaye ni mkufunzi wa masuala ya fedha na biashara, lakini vile vile niko na askofu wa makanisa ya ABC Global duniani Pastor Dickson Cornel Kabigumila. Kwa maelezo zaidi niko nao studio hapa leo kwa ajili ya mjadala unaoitwa uhuru wa kifedha. Naam, sasa niwakaribishe wajitambulishe zaidi. Karibu Festo Amos, coach.
Okay, nashukuru sana hosti wetu wa kipindi cha Business Talk, na leo tukiwa na mada yetu nzuri kabisa inayohusu uhuru wa kifedha. Labda kwa wasionifahamu, naitwa Festo Amos, ni mkufunzi wa elimu ya fedha, lakini pia ni mwandishi wa vitabu, na moja ya kitabu ambacho nimekiandika kinaitwa Nguvu ya Pesa, ambayo ni mojawapo ya zana pekee itakayotusaidia kufikia uhuru wa kifedha. Napatikana hapa hapa Dar es Salaam. Nashukuru kwa mwaliko mzuri wa kipindi chetu cha uhuru wa kifedha. Asante sana.
Asante sana coach, asante kwa kukubali mwaliko wa The Business Talk.
Yes, asante sana.
Sawa, baba karibu.
Asante sana Chilambo. Nashukuru kwa nafasi ya upendeleo ulionipa kuweza kushiriki kwenye The Business Talk kwenye wakati huu. Mimi ni Askofu Dickson Cornel Kabigumila, mwanzilishi wa makanisa ya ABC Global kwa neema ya Mungu, lakini pia ni mtu ambaye Mungu amenipa mguso na mwito mkubwa kwenye eneo la fedha na uchumi kwa ajili ya kanisa hasa na watu wa kizazi chetu. Na kwa neema ya Mungu pia nimeandika kitabu kinacholenga kumsaidia mtu kujikwamua kwenye eneo la fedha na uchumi, kinaitwa Kwa Nini Maskini Huwa na Ubaki Maskini, na vingine vingine vinakuja. Kwa hiyo ninashukuru kwa nafasi ulionipa hapa. Sipo kama askofu, ila nipo kama mchangiaji kwenye mjadala wa leo wa uhuru wa kifedha. Asante sana.
Nashukuru sana, asante askofu kwa kukubali mwaliko wa The Business Talk.
Asante sana.
Sawa, ndugu mtazamaji, nadhani kwa profile hizi tayari unaweza kuona ni kwa nini nilikuwa au nimewaalika watu wa mtindo huu kwenye studio The Business Talk leo. Na kwa kuanza tu nikupe taarifa kwamba sasa hivi tuko live kwenye Facebook, lakini vile vile na kwenye YouTube kwa majina ya The Business Talk, lakini vile vile unaweza kutembelea kwenye kurasa zetu za TikTok na Instagram kwa jina hilo hilo The Business Talk. Unaweza ukapita huko na ukajifunza mambo mengi kuhusiana na fedha, lakini vile vile biashara. Sawa, sasa kwenda kwenye mada yetu ya uhuru wa kifedha moja kwa moja. Swala la uhuru wa kifedha kwa watu wengi limekuwa likionekana ni kama nadharia, yaani ni kwamba kuna watu maalum tu ambao wamekuwa wakionekana kama vile ndo wanaweza kufikia hiyo, na imekuwa ikiaminika kwenye jamii kwamba ni watu ambao wamezaliwa namna fulani tofauti na wengine, ndio maana wanaweza kufikia kwenye kiwango hicho cha uhuru wa kifedha. Sasa mimi nataka kujua, je, dhana hii ambayo jamii imekuwa ikishikilia na ni miaka mingi sana ni halisi? Na kama sio halisi ni kwa nini? Karibu sana askofu, tukianza kwako.
Dhana kwamba uhuru wa kifedha ni nadharia inayowalenga au inayowahusu watu fulani fulani kwenye jamii sio kweli. Kila mtu anaweza akawa na uhuru wa kifedha, lakini mtu hawezi kukiendea kitu asichokijua. Inawezekana hata msamiati wenyewe uhuru wa kifedha ukawa ni tatizo. Unaweza kukuta kuna mtazamo usiokuwa sahihi kuhusu uhuru wa kifedha. Kwa nafikiri tutakapoanza kujadili kuhusu uhuru wa kifedha tutaona mitazamo iliyoko ya watu, ya taasisi za elimu, lakini pia uhalisia wa maisha. Nini maana ya uhuru wa kifedha na namna gani mtu afanye ili aweze kuwa na uhuru wa kifedha. Kwa hiyo labda niseme tu kwa haraka ya kwamba inawezekana kabisa kila mtu akawa na uhuru wa kifedha. Kwa mimi nimeshajiridhisha na inawezekana kabisa, kama ambavyo inawezekana kila mtu akawa tajiri bila kumwathiri mwingine kabisa.
Sawa sawa, majibu ni sahihi na nimeyapenda. Kwako coach, wewe unaona una mtazamo gani kuhusiana na hili swala kwamba Uchumi wa kifedha ni kwa ajili ya watu fulani ambao wamezaliwa kimaalum, yani ni watu fulani special. Mtazamo wako kwenye hili ukoje?
Okay, labda sababu zinazopelekea watu kuamini kwamba uhuru wa kifedha ni kwa ajili ya aina fulani ya watu inatokana na mazingira waliopo, kwa sababu ni vigumu kuamini au kuona na kuelewa kitu ambacho haujawahi kukiexperience kwenye mazingira yako. Watu wengi tumezaliwa katika familia za kimaskini, mazingira tuliyokulia, vijiji au mitaa tuliyokulia, tulikuwa hatuwezi kuona watu ambao wako katika mazingira ya maisha ya uhuru wa kifedha. Kwa hiyo ukiachana na ile dhana ya ujinga kwamba ujinga kwanza ni adui namba moja wa maisha, wakifuatiwa na adui wa umaskini ambao aliwasema Nyerere kwamba tuna maadui watatu: umaskini, maradhi pamoja na ujinga. So uhuru wa kifedha, dhana hii inaaminika kwamba watu hawawezi kufika huko kutokana kwanza na kukosa ushahidi. Watu wengine hawana ushahidi kwamba kuna watu wamefikia uhuru wa kifedha, lakini pia inatokana na kukosa taarifa sahihi na kujua hatua sahihi ambazo mtu anatakiwa azipitie ili aweze kufikia uhuru wa kifedha. Kuna watu wanaamini kuwa na uhuru wa kifedha ni kuwa na pesa nyingi sana, si ndio? Lakini kuna watu wanaamini kwamba kuwa na uhuru wa kifedha ni kitu ambacho yani sio dhana ambayo kila mtu anaweza kuifikia. Kuna tafsiri ambazo hata wao wenyewe hawawezi kuzielezea kuhusu uhuru wa kifedha, lakini wakijua kuhusu maana halisi ya uhuru wa kifedha, wakajua na hatua sahihi za kupitia ili kufikia uhuru wa kifedha, naamini wanaweza kubadilika, kwa sababu kinachoweza kumbadilisha mtu pekee ni maarifa. Maarifa yakibadilika ndani ya mtu, ufahamu unabadilika. Ufahamu ukibadilika, imani inabadilika. Imani ikibadilika, vitendo vinaanza kubadilika, na vitendo vikibadilika, thamani ya mtu inaanza kujengwa kwa upya na kuwa tofauti. Thamani ya mtu ikishabadilika, obvious hatima yake itabadilika. Kwa hiyo anaweza kaanzia zero akaishia kwenye hero, akawa mtu wa tofauti na kufikia uhuru wa kifedha. Kila mtu inawezekana.
Sawa sawa, asante sana.
Yes.
Kuna kauli moja hapa askofu umesema kwamba mtu hawezi kukifuata asichokijua.
Exactly.
Ehe, na kwamba watu hawawezi kufuatia uhuru wa kifedha kwa sababu hawajui, maanake hawana taarifa sahihi. Sasa ningependa tuanzie hapo. Tunapoongelea uhuru wa kifedha hasa tunaongelea kitu gani?
Uhuru wa kifedha unaweza ukawa unatofautiana kwa mtu na mtu. Kwa mwingine uhuru wa kifedha inaweza ikawa ni kuwa na akiba nyingi ya fedha labda benki au nyumbani, ana mafurushi ya fedha nyumbani. Kwa anasema nina hela ya kuweza kula mwaka mzima. Nchi yetu hata tusipofanya kazi inaweza ikatoa fedha kwa raia wake wakala mwaka mzima bila kwenda kazini. Hiyo inaweza kwa mwingine akaita uhuru wa kifedha. Lakini kwangu mimi uhuru wa kifedha ni uwezo wa kumudu mahitaji yako yote bila shida, na baada ya hapo kuweza kugusa na kuathiri maisha ya watu wengine.
Good.
Kwangu huo ndo uhuru wa kifedha. Una cha kukutosha wewe na mahitaji yako ya msingi, na wakati huo huo unaweza kufanyika baraka kwa mtu mwingine. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu ya uhalisia. Mimi ni mtu wa neno, kwa hiyo nitaweka msisitizo na mkazo kwenye msingi wa neno. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Luka sura ya 15, sura ya 16 samahani, ule mstari wa 19 hadi wa 31, kwa habari ya watu wawili ambao walipata kuishi. Mmoja alikuwa tajiri na mwingine alikuwa maskini. Mmoja alikuwa anayamudu mahitaji yake yote, lakini alikuwa agusi maisha ya watu. Biblia inasema tajiri mmoja ambaye alikuwa akila kwa anasa, akivaa mavazi ya gharama, lakini kulikuwa na maskini ambaye hawezi kumpa hata sahani ya chakula, hawezi kumbadilishia mavazi, anasubiria makombo yadondoke chini ya meza yake. Huyo kwangu mimi hana uhuru wa kifedha. Sio tajiri, ni tajiri lakini sio kila tajiri ana uhuru wa kifedha. Kama unaweza ukamudu mahitaji yako, ukamudu anasa zako na usiathiri maisha ya watu, wewe huna uhuru wa kifedha. Kama huwezi kuweka tabasamu kwenye uso wa mtu mwingine walau kwa kidogo kilichoko ndani ya uwezo wako, au ukachangia katika changizo la kumuinua mtu mwingine bila kuathiri mahitaji yako, yaani kwamba umeshatoka hatua ya kwanza, umetoka kwenye kupambania mahitaji yako, unasema gari naweza nikaweka mafuta, watoto wanaweza wakasoma, Ninaweza nikavaa, nikala, nikanywa. Then mtu akinililia shida, simwambii tumwamini Mungu atakupatia. Simwambii tu Mungu atafanya miujiza. Ninaweza pia nikashiriki. Unahitaji ngapi? Milioni. Mimi nakuchangia 300,000. Tumwamini Mungu, 700,000 zilizobakia utapata. Wewe una uhuru wa kifedha kwa sababu sio tu unayamudu mahitaji yako, bali maisha yako yanatumika kuwa baraka kwa watu wengine na kuwasogeza wengine. Wewe una uhuru wa kifedha.
Asante sana. Sasa Coach Amos, hii tafsiri ambayo tumepewa na Baba Askofu kuhusiana na uhuru wa kifedha ni kwamba uhuru wa kifedha una maoni tofauti.
Exactly.
Na kwa msingi wa neno ni kwamba ukiweza kumudu ya kwako na ukagusa maisha ya watu wengine, hiyo ndio uhuru wa kifedha.
Yes.
Kwako wewe, mtazamo wako kwenye uhuru wa kifedha ukoje?
Okay, nashukuru. Uhuru wa kifedha kwa mtazamo wangu ni uwezo wa kupata mahitaji yako yote, sawa, ya msingi na yasiyo ya msingi. Uwezo wa kuishi matakwa na matamanio yako yale ambayo unakuwa unayahitaji pasipokuwa na kikwazo chochote cha kifedha. Ndio maana tunasema kwamba hakuna uhuru wa maisha pasipo uhuru wa kifedha. Aliwahi kusema mtaalamu anaitwa Gary Casey. Anasema kwamba there is no freedom in life without financial freedom. Sasa kama hakuna uhuru wa maisha pasipo uhuru wa kifedha, unaweza ukaona kwamba nyenzo pekee ya uhuru wa kifedha ziko mbili. Amini, uhuru wa maisha ni uhuru katika matumizi ya muda na uhuru katika fedha. Kwa maana kwamba hivi kwamba mtaalamu mwingine akasema kwamba there is no freedom without time freedom and there is no time freedom without financial freedom. Sasa mtu huwezi kuwa na uhuru katika matumizi yako ya muda endapo kama masuala yako ya kifedha hayajawa katika mstari unaotakiwa. Lakini pia huwezi kuwa katika mlengo sahihi wa kuenjoy fedha yako au matumizi ya fedha kama bado muda unakubana. So tunapokuwa tunazungumzia life freedom au uhuru wa maisha, tunazungumzia uhuru katika maeneo makubwa mawili, muda na kipato. Lakini hapa ili kuelewa vizuri tafsiri nzuri ya uhuru wa kifedha, ni vizuri watazamaji wetu wakafahamu na kuelewa kwamba kuna elementi 6 zinazoonesha mtu kwamba ameshafikia uhuru wa kifedha, lakini pia kuna hatua kuu 7 ambazo kila mtu anayehitaji kufikia uhuru wa kifedha anatakiwa azipitie. So tutakapokuwa tunaendelea na mjadala tutaweza kupata wasaa wa kuzifahamu hizo, lakini shortly, uhuru wa kifedha ni uwezo wa kuishi maisha ambayo unatamani kuyaishi pasipo kikwazo. Msisitizo upo kwenye kikwazo cha kifedha. Kwa nini kikwazo cha kifedha? Kwa sababu kuna vitu vingi tunatamani kuvifanya. Kuna watu wanafanya vitu ambavyo sisi tunadhani kwamba wanafanya vizuri, lakini pengine tunapowatazama tunaona kabisa wanaishi maisha ambayo tunayatamani, tungeyaishi pengine sisi tungeridhika, si ndio? Lakini huenda yeye kuna vitu ambavyo anashindwa kufanya kutokana na vikwazo vya kifedha, kwa sababu tunasema hivi kawaida siku zote maisha yako hivi kwamba kipato siku zote kiko limited, lakini mahitaji yako unlimited. Kwa hiyo kwa sababu mahitaji yetu yako unlimited na kipato chetu kiko limited, hapo ndipo tunapopata ukwazo katika uhuru wa maisha. Ndipo tunapokuja kusema there is no freedom without financial freedom. Yes.
Sawa sawa. Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza unaanza kutuangalia sasa hivi, ni The Business Talk na mimi ni host wako Gervas Chilambo, na tuko live sasa hivi kwenye Facebook vile vile na YouTube kwa jina la The Business Talk. Na mjadala tulionao ni uhuru wa kifedha. Studio nipo na Coach Amos, lakini vile vile nipo na Askofu Dickson Cornel Kabigumila. Tukiendelea kwenye swala la msingi sana ambalo umelitaja hapa kuhusiana na hatua. Tumejua uhuru wa kifedha ni nini. Tumesema kwamba huwezi kukiendea kitu ambacho hukijui. Kwa sasa baada ya kujua uhuru wa kifedha ni nini, unaanzia wapi kufuatia uhuru wa kifedha? Nianze kwako Coach Amos, unaanzia wapi hizo hatua za kuelekea? Baada ya kukijua kitu, then sasa wapi unaanzia namna ya kukielekea hicho kitu ambacho umekijua?
Okay. Labda kabla sijataja hatua za kuelekea uhuru wa kifedha, tungejua kwanza elements. Viashiria gani vinavyoonyesha mtu kwamba amefikia uhuru wa kifedha? Element namba 1 ni machaguzi ya vitu vya kufanya, what to do.
Kipato ulichonacho kinaamua vitu gani ufanye na vitu gani usifanye. Kama unakuwa katika mazingira ambayo yanakupa ugumu wa kuchagua vitu gani ufanye. Kwa mfano, kuna mtu anahitaji kumsaidia mtu, pastor ameshasema kwamba kuna mtu anahitaji kumsaidia mtu. Kama hawezi kumsaidia, yani kipato chake kiko katika mazingira ambayo yanaweza kumtosheleza yeye peke yake. Rejea kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 25 mstari wa kwanza mpaka 10, anazungumzia wale wanawali wangapi? 10 waliozitwaa taa zao kwenda kumlaki bwana harusi. Ile inatuonesha dhana halisi ya maisha kwamba wale watu walikuwa na mafuta yanayowatosheleza wao peke yao. Kwa hiyo katika machaguzi ya nini cha kufanya, walikuwa na nafasi ya kujimudu wao peke yao. They didn't have opportunity to help their fellows. Si walikuwa wako kwenye crew kama timu moja. So kwa sababu ile wale watu walikuwa na busara kweli, lakini katika maswala tukilinganisha na mahusiano ya kifedha walikuwa wako huru kwa sababu walikuwa na machaguo yanayowabana kufanya baadhi ya vitu. Uchaguzi wa pili au jambo la pili linaloonyesha element za uhuru wa kifedha ni sababu za kufanya kitu. Kuna wakati tunanunua vitu ambavyo ni vya msingi sisi kwa sababu tunahitaji tule tuishi, kwa sababu anasema tunakula ili tuishi. Japokuwa mtaalamu mmoja aliwahi kusema hivi, watu wabaya wanaishi ili wale, lakini watu wazuri wanakula ili waweze kuishi. Na kuishi ndio ile tafsiri aliyosema pastor kwamba tunaishi kwa ajili ya kugusa maisha ya watu, kwa sababu Mungu hakutuumba sisi tuishi kwa ajili yetu. Kama ingekuwa hivyo tungepotea tu huko, kwani ingedhuru nini? Tulizaliwa kwa sababu kuna watu Mungu alikusudia tuje tuguse maisha yao, si ndio? Kwa hiyo sababu za kufanya, sometimes unaweza ukataka ufanye kwa sababu nataka kumsogeza mtu asonge mbele, na sometimes nataka ufanye kwa ajili yako binafsi endelee kuishi. Kwa sababu za kufanya, why to do, huwa inaamua pia kukudetermine kwamba umefikia uhuru wa kifedha au la. Lakini kitu cha tatu, element namba 3 ni lini ufanye. Kwa sababu kuna wakati ukimwangalia mtu ambaye analipwa mshahara mwisho wa mwezi, kabla ya tarehe 21 ambazo makampuni mengi na taasisi nyingi huwa wanaanza kulipa mishahara. Kabla ya tarehe 21 kuna vitu mtu hawezi kufanya kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 20 hapa katikati, au kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 20 hapa katikati. Kwa hiyo muda wa huyu mtu ambapo anahitajika kufanya, hujawahi kumpigia mtu simu na kumwambia naomba niazime 10,000, anakuambia subiria mpaka mwisho. Huyu mtu hayuko financial free. Sawa? Kwa sababu anaamuliwa muda wa lini kufanya kitu na muda wa kutofanya kitu. Lakini pia kuna element ya nne ambayo mimi naita how to do, namna ya kufanya kitu. Kwa mfano, nitakupa mfano rahisi tu watazamaji wetu waweze kuelewa. Unataka kwenda Dodoma retreat mwezi wa 12, si ndio? Unaweza ukaamua uende na Abudi, si ndio? Unaweza ukaamua uende na ABC, ile nani kampuni ya usafirishaji. Lakini kuna mtu atasema mimi nataka, nafsi yangu, hisia zangu zinanihitaji niweze kwenda kwa njia ya ndege, si ndio? Una fly, how to fly, how to reach Dodoma, namna ya kufika Dodoma. Kwako wewe unaona uchaguzi sahihi wa njia ya kutumia ni kwenda kwa njia ya ndege. Si uko free? Kumbukeni, uhuru wa kifedha ndio unaotupelekea kwenye uhuru wa maisha na machaguo ya nini cha kufanya na wapi pa kufanya na namna gani tufanye. Lakini jambo la tano tunaangalia kwenye mtu ambao unahitaji kufanya hicho kitu. Kuna wakati Biblia inasema hivi kwamba si vema kuchukua chakula cha watoto na kuwapa mbwa, si ndio? Sasa kuna wakati ambao sio rahisi kuchukua chakula ambacho familia leo inatakiwa ile, ukaenda kumpatia muhitaji mtaani. Hata Biblia inasema asiyejali wa nyumbani mwake huyu ni mbaya kuliko hata asiyeamini. Kwa mantiki hiyo basi inatuonyesha kwamba tunapokuwa tuna what we are trying to bring it about ni ile kumfanya mtu afikirie mazingira ya kipato na mazingira ya maamuzi ya vitu vya kufanya. Sasa tunaposema kwamba unachagua, nafsi yako inatamani kumsaidia mtu fulani, lakini wewe mipaka inakubana. Maanake you are not financially free. Si ndio? Unaamua basi hiki kinanitosha tu mimi na familia yangu peke yake, si ndio? Kamkumbukeni habari za Elisha na Elia. Yule mama alimwambia Elia kwamba ndani kwangu Kuna mafuta kidogo pamoja na unga kidogo kwa ajili ya kutengeneza.
Mafuta kidogo na unga kidogo,
Nataka nitengeneze mlo mmoja wa mimi na mwanangu tule alafu tukafe.
mlo mmoja na mwanangu tule tu.
Yeah.
Manake hakuwa na uchaguzi wa kufanya kwa wengine. So tunapokuwa tunalazimika kuto kutimiza ile haja ambayo Mungu ameweka ndani yetu, hapo tunajigundua kwamba we are not financially free. Kwa hizo ni baadhi ya element ambazo unaweza kuzitazama katika kuona kwamba kweli umefikia uhuru wa kifedha au la. Nafikiri hapa watazamaji wetu watakuwa wameshaanza kujiona, hivi nikitaka kula nachagua niende kula wapi, si ndio? Kwa sababu element nyingine ambayo ni ya mwisho kabisa ni wapi. Tumesema lini, wapi ufanyie kitu, wapi uende, wapi usiende, si ndio?
Mm.
Yeah.
Kuna wakati mtu akiwa sehemu fulani anaweza kufanya vitu fulani, lakini akitoka mazingira hayo akaenda sehemu nyingine hawezi kufanya vitu hivyo. Kuna wakati unahitaji kula chakula, unaenda mgahawa gani, si ndio?
Mm.
Unataka kufanya appointment na mtu, unaenda kukaa location gani, si ndio? Unataka kupiga picha, unaenda studio gani?
Mm.
Yaani kama unachaguliwa wapi pa kwenda na wapi hutakiwi kwenda kwa kigezo cha financial ability, hapo ndipo tunaangalia you are free au not free.
Cha fedha. Mm.
Hizo ni element ya kwanza, nini cha kufanya.
Mm.
Ya pili, sababu za kufanya. Ya tatu, tunaangalia lini, muda gani, mwisho wa mwezi, katikati au mwanzoni au muda wowote. Alafu ya nne ni ile how, namna ya kufanya. Lakini ya tano ndio ile tumesema kwa nani ufanye, na ya mwisho ni mazingira gani ufanye. Unataka kuoa, ufungie amini harusi yako ifanyike kwenye ukumbi gani, si ndio?
Yeah.
Kuna kumbi ambazo zina gharama kubwa. Kama nafsi yako inatamani ukumbi fulani, but you are not able because of your financial limits, you are not financially free.
Mm.
Hizo ni elements.
Sawa.
Yes.
Yes. Asante sana coach. Umeenda kwa undani sana. Sasa nataka nije kwako Askofu kwenye swala hili la hatua. Kocha ametuambia elements. Nataka sasa hivi tuhamie kwenye hatua. Unadhani ni hatua gani hasa ambazo mtu akianza kuzifanyia kazi zinaweza kumfikisha kwenye uhuru wa kifedha? Yaani ni mahali gani sahihi pa kuanzia ili mtu kufikia malengo ya uhuru wa kifedha?
Hatua ya kwanza ni kujua fedha inavyofanya kazi.
Yes.
Wow.
Huwezi ukawa na uhuru wa kitu usichokijua. Fedha ni mfumo, na ni mfumo uliowekwa kwa ajili ya kuuza na kununua.
Yes.
Kwa hiyo ukitaka fedha nyingi, maana yake lazima uwe na mauzo mengi, uwe na transaction kubwa
Yes.
ambazo unazifanya, yani uwe unaingiza sana kuliko unavyotoa, uwe na mitego mingi inayonasa fedha, uwe na vyanzo vingi vya fedha.
Yes.
Sasa, kwa hiyo fedha ni nyenzo ya malipo. Utakuta hata kwenye noti yetu imeandikwa malipo, fedha halali kwa malipo ya
Fedha halali kwa malipo ya.
Yes.
kama ni shilingi 10,000, elfu ngapi. Kwa fedha ni kwa ajili ya malipo. Mtu haruhusiwi kupata fedha kama hana cha kulipwa.
Yes.
Kwa hiyo hatua ya kwanza, unataka kuwa huru kiuchumi au kifedha, lazima utafute sababu ya kulipwa.
Yes.
Yes.
Ehe, na watu wanalipwa kwa ajili ya mambo kadha wa kadha. Tuanzie hapo. Eneo la kwanza la kulipwa, unalipwa kwa sababu ya muda.
Yes.
Mm.
Yes.
Muda wako ambao uko tayari kutoa utumike kutimiza ndoto ya mtu mwingine, inaitwa ajira,
Ndio.
Yes.
Yes.
muda. Lakini kuna kulipwa kwa sababu ya ujuzi. Unajua kitu fulani, ukija utawarahisishia, mitambo yao imezimika, ukija ndani ya nusu saa umerudisha hewani, wanakulipa
Simple.
Yes.
ujuzi wako. Lakini pia watakulipa kwa sababu ya huduma, huduma service
Huduma.
Yes.
Yes.
unayotoa, iwe ya kiroho, iwe huduma za kijamii, utalipwa kwa ajili ya hivyo. Sasa hatua ya kwanza kabla ya kukimbizana na uhuru, tuanze tu walau na namna ya kupata fedha yenyewe.
Asante.
Sawa.
Kwa hiyo lazima at least mtu awe na sababu ya kulipwa, na hakuna ambaye halipwi.
Yes.
Hata sisi wachungaji tunalipwa.
Amen.
Mtu akisema sadaka, hakuna anayetoa sadaka kwa mchungaji asiyemlisha asiyemchunga, asiyesimamia hatua zake, mpaka huyu mtu akahisi ndani yake ya kwamba kuna kitu nakipata kwa kukaa chini ya huyu mtu kwa hii miezi, kwa huu mwezi mzima, naweza nikaja na bahasha ya shukurani ya wiki, ya mwezi au mwaka mzima niliokaa naye, na ugundua kuna hatua napiga, nina matumaini zaidi, nina imani zaidi, ninajiamini zaidi, naona maisha kwa jicho tofauti tangu nimeanza kumsikiliza. Kwa hiyo watu hawatupi kwa kutuhurumia, wanakupa kwa sababu ya ulichofanya kwenye maisha yao. Kwa hiyo hakuna fedha ya bure.
Yes.
Kwa hiyo mtu hawezi kuwa huru mpaka ametafuta sababu au kitu ambacho watu watakilipia. Lakini pia watu wanaweza kulipia kipawa.
Exactly. Yes.
Kipawa. Huyu unasema ni coach wa masuala ya uchumi, mimi ni mchungaji. Hakuna chuo cha wachungaji. Hakuna sehemu ya kukochi makochi wa fedha. Hii ni interest ambayo Mungu amemwekea ndani na ana enjoy. Ukimkuta anasoma vitabu, anaongeza maarifa, anafuatilia wanaojua kuliko yeye, yeye haumii. Kuna mwingine ukimpa hicho kitabu atatumia mwezi mzima na anakuambia, bwana mimi nachoka, yani mambo ya kusoma siyapendi, kwa sababu sio sehemu ya alivyoumbiwa kuwa. Maisha ya mtu pia ameumbwa kulipwa kutokana na kipawa alichonacho na anavyokiwasilisha au anavyokitumia kuifaidia jamii. Kwa hiyo amegundua ana uwezo mzuri wa kuwasilisha, amegundua eneo ambalo pia moyo wake unadunda sana ni eneo la fedha, kajikita hapo sasa. Anachokifanya yeye anajazia maarifa, anajazia ufahamu kuhusu fedha ambao wengine hawautaki. Alafu anakuja kuwasilisha kwao na watamlipa. Kwa hiyo na mimi ni hivyo hivyo kanisani, natafuta upande wangu wa kiroho, masuala ya kiroho na ya kimaisha ambayo yatasogeza maisha ya watu na watu watanilipa. Kwa hiyo hatua ya kwanza lazima mtu atafute sababu ya kulipwa. Na kwa lugha ya biashara kuna mambo mawili tu, unalipwa kwa huduma au kwa bidhaa. A service or a product ambayo unawapa watu. Kwa hiyo nimekwambia unaweza ukawapa muda, watu wanahitaji muda wako, unaweza hata nguvu zinalipiwa. Mwae kuona watu wanaobeba mizigo, makuri na nini, wasukuma mikokoteni, anakuambia weka tu mzigo hapa nakusukumia hadi kwenye gari. Au mama weka kwenye toroli hapa mizigo yako. Weka kwenye toroli mzigo hapa na kusogezea kwenye gari, wale watu kwenye stendi na kila mahali. Unakuja gundua kwamba hata nguvu zinalipiwa. Unanielewa? Kuna watu wanalipwa kwa kuongea.
Ndio.
Ma MC, ma presenter wanaongeza tu elimu rasmi kujua mipaka ya nini aongee, nini asiongee akiwa on air. Vitu gani asiviseme na vitu kama hivyo, lakini kwa lugha nyepesi analipwa kwa ulimi wake mwepesi wa kuongea na kuwasilisha kwa jamii. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, kwa hiyo tuliyosema mtu anaweza akajitafuta akaona yeye wala ana unafuu wapi. Kuna watu wengine wanalipwa kwa sababu ya uwezo wao wa kutengeneza picha na matukio yasiyokuwepo, hadithi za kufikirika. Kuna ndio wanaitwa waandishi, waandishi wa riwaya, waandishi wa matukio, watengenezaji wa filamu. Kwa hiyo na wote hao wana hela, na sidhani kama kuna watu wana hela kama watengenezaji wa filamu. Wana michezo na watu mbalimbali. Kwa hiyo hatua ya kwanza ili uwe huru kiuchumi, lazima utafute kitu gani unaweza ukifanya ambacho utakifanya kwa ubora mpaka watu wakilipie. Then kutokea hapo sasa hizo nyingine zitakazotajwa na coach ni nyongeza baada ya kuwa umepata kitu cha kufanya. Labda tumrudie coach, anaweza akawa na kitu cha kuongeza.
Sawa, na mimi nataka nibaki kwanza kwenye hapo kwenye kutafuta sababu ya kulipa. Kuna wakati mmoja nilipata kuona posti yako askofu, ambayo ilikuwa nadhani ni posti maarufu sana, watu wengi wamewahi kuiona, ambayo ni picha ya watu wengi sana wakiwa wamejaa uwanja wa Taifa.
Sawa.
Na vyeti na qualifications zao.
Sawa.
Kwa maelezo haya ambayo tumepata kusikia kutoka kwako sasa hivi ni kwamba wale wote hawajawahi kutafuta sababu ya kulipwa, ambayo ni aidha kutoa huduma au bidhaa ambayo labda inatokana na kipawa au ujuzi fulani. Kwa hiyo sasa manake tatizo lolote ambalo tumekuwa tukilisikia hasa kwenye masuala ya watu kulalamikia kukosa ajira na masuala hayo, manake mzizi umetokea hapa chini kwenye watu kutotafuta sababu ya kulipwa. Si ndio?
Ndio.
Sasa kutokea hapo unadhani kila mtu ambaye amekuwa akilalamikia swala la kukosa kukosa ajira, Anacho ambacho anaweza kakitoa na kikafanya alipo?
ajira,
Yaani kila mtu anacho au ni watu tu fulani? Kwa sababu ukiongelea wana michezo, ukiongelea waandishi, kuna mwingine anajiona mimi mbona sijawahi kuwa na kipawa, sina kipaji, sina kitu ambacho kinaweza nikatoa. Ukisema bidhaa, mimi nitatoa bidhaa gani? Kwa hiyo labda ni nini hasa ambacho mtu wa namna hiyo anapaswa kujua ili na yeye ajue kwamba nina uwezo wa kutoa kitu ambacho watu wanaweza wakakiona kwamba ni bora na baadaye wakanilipa?
Asante. Hiyo picha kwanza ni refer hiyo picha uliyosema ilikuwa ni picha ilipigwa miaka kadhaa nyuma, ilikuwa ni usaili wa nafasi za ajira za TRA.
Yes.
Walikuwa wanahitaji nafikiri wafanyakazi 300 na kitu, alafu waliokuwa applicants walikuwa ni 30,000.
Mm.
Yani maana yake ni inahitajika 1% na walioweza kuleta CV ni 100%.
Yes.
Yani maana yake ni mara 100 ya uhitaji wa soko la ajira.
Yeah, mara mia. Yes.
Sasa moja kati ya changamoto ambazo hata serikali haina majibu ni ajira.
Yeah.
Na sio serikali ya Tanzania tu, ndio maana hadi Marekani tuna mahomeless.
Mm.
Kwa sababu ni jambo linahitaji hekima zaidi tu ya mifumo ya darasa na elimu.
Yes.
Uwekezaji mkubwa ambao unaweza ukakwamua hii changamoto na ukaitoa ni kuwasaidia watu kujitambua kabisa.
Sawa.
Na njia mojawapo rasmi ya kumfanya mtu ajitambue ni neno la Mungu.
Yes.
Ingawa serikali za wanadamu na mifumo inajaribu kufuta hicho kitu. Eneo la imani linashambuliwa, bwana, kila mtu aamini anachotaka, kila mtu awe anavyojisikia. Lakini uhalisia hatukuumbwa kujisikia, hatukuumbwa kuishi kila mmoja anavyotaka.
Mm.
Tuna mwongozo.
Yes.
Sisi ni sura na mfano wa Mungu. Huyo Mungu kuna namna ametuwaya sisi na maelekezo yanapatikana kwenye kitabu chake, manyo, ambayo ni Bible.
Yeah. Yeah. Yes.
Na kwa mujibu wa neno la Mungu ni kwamba kila mmoja ana talanta.
Mm.
Kwenye kitabu hicho cha Mathayo 25 amekirifaa mtumishi wa Mungu Coach Amos.
Yeah.
Kila mmoja ana talanta, zinaweza zikatofautiana idadi, ila kila mmoja ana talanta. Kuna wenye talanta tano, tunasema ni multi talent au multi gifted.
Yeah. Yeah.
Ni watu ambao wana zaidi ya kitu kimoja. Unaweza kukuta anaimba, ukimweka uwanjani anaweza kucheza, ukimwambia asimamie kitu anasimamia vizuri. Akiwa MC anaweza akawa MC wa ajabu, akasema hey, mchungaji kumbe na MC unaweza. Ana uwezo wa zaidi ya kitu kimoja.
Yeah.
Hao ndo tunaita wa talanta tano, ambao Biblia inasema waliopewa vingi kwao vitatakwa vingi.
Sawa. Mm.
Wa pili ni wanavyo zaidi ya kimoja, ndio tunasema na talanta mbili, wana zaidi ya kimoja.
Yeah. Mm.
Alafu wa mwisho kabisa warau ana kimoja.
Yes.
Hata anayelalamika ana uwezo wa kuongea, ndio maana analalamika. Kwa hiyo warau kuna matumizi ya mdomo hajayagundua.
Mm.
Lakini cha pili, kama analalamika, maana yake ni mtu ambaye ana kipawa cha kutokuwa comfortable na hali asiyoipenda.
Okay.
Ndio maana analalamika. Angekuwa ni mtu ambaye hana kitu, angetake easy na kubaki kwenye umaskini wake.
Yes.
Mpaka analalamika kwamba ajira, serikali imetusahau, hakuna watu wametuacha tu, ndugu zangu wana hela na hawanisaidii.
Mm.
Huyu mtu ana uwezo wa kupiga kelele, ana uwezo wa kuongea, ana uwezo wa kutumia mdomo kwa namna fulani.
Mm.
Kama anatia huruma mpaka watu wanasema mjomba wako akusaidii na ana hela, maana yake ana uwezo wa kushawishi.
Sawa.
Hata hicho ni kitu kikubwa, anaweza akamshawishi mtu akampa mtaji akija na proposal.
Mm.
Kwa hiyo hakuna ambaye hana kitu kabisa, hakuna.
Mm.
Sema tu ni vile tu dunia inatufundisha kwamba vitu viko nje, lakini uhalisia vitu viko
Yes.
Ndani.
ndani.
Mm.
I like it.
Yes.
Kwa hiyo kama anaweza akajenga hoja mpaka watu wakamuelewa, mfumo wa elimu ni mbaya, unafanya tu watu wawe watumwa, nchi hii haijali vijana.
Mm. Mm.
Kama anaweza kaongea mpaka watu wakasema kama anaongea point,
Ana kitu atafika
Mm.
maana yake huyo mtu akiamua kudevelop ufahamu wake
mbali.
Yes.
akajaza maarifa sahihi, anaweza akatumia mdomo huo huo na kalamu yake hiyo na iPad yake na simu yake hiyo kama anavyoponda kule mtandaoni, na akaja na vitu constructive na akaanza kupata traffic ya watu.
Yes.
Kwa hiyo hakuna ambaye hana kitu.
Asante.
Issue ya msingi ni hajatenga muda kuchungulia ndani au kuangalia namna ya kubadilisha kile kitu asi kwa namna chanya.
Mm.
Yes.
Lakini kwa namna ya kawaida kila mmoja ana kitu. Hakuna mtu ambaye ameumbwa bila kitu. Kila mmoja ana sura na mfano wa Mungu, kila mmoja ana baraka ya Mungu.
Kila mmoja ana akili. Akili zinaweza zikatofautiana matumizi kwa sababu ya engagement. Hii akili nilionao ya kichungaji, nikikaa law school miaka 5 serious inafanya sheria.
Yeah.
Hii akili nilionao nikipeleka udaktari miaka 5 na sita wa intern inafanya medical. Hii akili nikipeleka engineering inakuwa bonge la engineer. Akili ya mtu inafanya kazi kwa kutumiwa.
Yeah.
Kwa hiyo hata akili tu inatosha kuzalisha ubora wa maisha na pato kwenye maisha ya mtu. Ishu ya msingi, watu wengi hawataki kuengage. Ukisikia mtu maskini utagundua ni mtu ambaye ni mvivu, hataki kuumiza kichwa, hataki kazi ngumu ngumu, anataka shughuli ambayo tayari imeisha, yeye awe ni mlaji wa mwisho.
Ndio. Sawa.
Ndio.
Sawa.
Kwa hiyo utagundua hizo ndo sababu. Lakini kwa namna ya kawaida kila mmoja akisema alipe gharama, hakuna upungufu wa hela, hakuna upungufu wa kazi, hakuna upungufu wa fursa, na kila mmoja anaweza akawa nyota kwenye eneo lake bila kumwathiri mwingine.
Okay. Ndio. Wow.
Sawa sawa. Kila mtu anaweza kuwa nyota kwenye eneo lake bila kumwathiri mwingine.
Mwathiri mwingine.
Sawa, mpenzi mtazamaji, ni The Business Talk na tuko live sasa hivi, lakini vile vile unaweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii TikTok na Instagram, na mada tulionayo leo ni uhuru wa kifedha. Tumesikia mambo mengi na tumesikia hoja nyingi na tumegusia swala la msingi sana ambalo sasa hivi watu wengi wamekuwa wakilalamikia, swala la ajira. Na tumeona kwamba chanzo kikubwa ni kutojitambua. Watu wengi kwenye kujitambua imekuwa ni changamoto. Na hii imenikumbusha neno moja kwamba inaposema wapeni watu vitu, manake inakuwajibisha kwamba kuna kitu unacho na unatakiwa kukitoa kwa watu.
Yes. Exactly. Yes.
Sawa sawa. Kwa kama hatua ya kwanza ni kujitambua. Kocha Amos, nataka tuanzie hapo kwa ufupi tu. Yes, kwa kutokana na muda wetu kidogo, tujali muda. Kwa ufupi tu, hatua ambazo zinafuata baada ya kujitambua. Nini ambacho kinafuata kwenye safari ya kuelekea uhuru wa kifedha?
Okay.
Yes.
Nashukuru sana. Labda kwa faida ya watazamaji wetu wa kipindi cha Business Talk ni kwamba alichotangulia kusema askofu ndio msingi wa kila kitu, kwamba huwezi kumiliki kufikia uhuru wa kifedha bila kuwa na chanzo chochote cha kuingiza fedha, si ndio? Huo ndio msingi, lakini nataka tupite kwenye hizi hatua zimefanyiwa tafiti na wataalam wakazithibitisha kwamba ni kweli mtu yeyote katika maisha haya yupo kwenye hatua mojawapo kati ya hizi. Ni hatua tano, amini hatua saba ambazo ni za muhimu na ni za lazima. Uwe unajua au hujui, hizi lazima uko kwenye hatua mojawapo. Nataka tuzifahamu hizi, zitatusaidia kujifanyia tathmini kwa sababu ndicho kiini cha uhuru wa kifedha. Hatua namba 1 wanasema ni hatua ambayo inaitwa dependency level, hatua ya kuwa tegemezi. Kwa nini imeitwa ni hatua ya kwanza? Tunaamini kwamba mtoto ili kwanza atokee duniani mpaka awepo tumboni mahali ambapo haonekani. Pastor amesema kwamba watu wengi wanaamini kwamba vitu vikubwa ni vile vilivyopo nje, lakini uhalisia Mungu mfumo wake wa maisha, vitu vya thamani huwaga haviweki nje. Nje wanakaa watu wa hovyo, nje vinakaa vitu visivyo na maana, visivyo na thamani. Vyote vya thamani Mungu aliviweka ndani. Kwa hiyo ndani yetu hii hatua inaitwa ni hatua ya kuwa tegemezi, kwa maana kwamba unakuwa huwezi kumudu hata gharama za maisha. Kila kitu unapewa, chakula unapewa, malazi unapewa, yale mahitaji yote ya msingi unapewa, chochote unachokitaka unapewa. In case hupewi kila kitu, ila unakuwa ule uwezo wako kutengeneza pesa haimudu gharama zako za maisha yote. Aidha unaishi kwa madeni sugu au unaishi kwa kuwalalia wengine. Ndio ule utegemezi tunaosema. Hatua ya kwanza inaitwa dependence level, hatua ya kuwa tegemezi. Hatua namba 2 kitaalam wanaita ni solvency level. Solvency level ni hatua ambayo uwezo wako wa kutengeneza pesa unaendana na mahitaji uliokuwa nayo. Solvency level. Solvency level ni ile hatua ambayo kwa mfano umeajiriwa unalipwa 150,000. Ile 150,000 mwezi mzima unakuta imeisha, bahati nzuri hujaingia kwenye ukishaingia kwenye madeni bado uko hatua ya kwanza kwamba hujiwezi pasipo msaada wa watu wengine, wewe bado ni tegemezi. Kama mtu anayepumua anatumia mashine ya kumsaidia kupumua, sawa? So hii ni hatua ambayo tunasema Wewe umefikia uwezo wa kutengeneza kipato kinachokutosheleza kumudu maisha yako wewe kama wewe. Hatua namba 2 maana yake unamudu gharama za maisha bila kumsumbua wala kumtegemea mtu yeyote. Hii ni hatua nzuri angalau. Si umeona hatua ya kwanza na ya pili ni tofauti. Ndio maana tunasema unaelekea kwenye uhuru wa kifedha. Hatua namba 3 kitaalamu inaitwa stability level au stable level. Ni hatua ya kuanza kuimarika. Hatua ya kuanza kuimarika. Hii hatua wengine wanaita ni breathing step, hatua ya kuanza kupumua. Yaani unaweza kumudu gharama zote za maisha. Baada ya kuzimudu ukawa na uwezo wa kuanza kujiwekea akiba. Akiba ile ambayo itakuja kukusaidia siku ya kikutokea yale ambayo hukuyatarajia, fedha ya dharura. So ukiweza kujenga nidhamu ya kuendelea kuweka akiba kidogo kidogo, ukawa na consistency ya kuiweka ile akiba, tunasema wewe umeshafika hatua ya kuwa imara, umeimarika sasa. Kama ni kule unaweza ukala bila kumsumbua mtu. Jamani, nafikiri hapo tunaelewana vizuri. Hatua ya tatu kwamba ni stable level. Sasa wewe sio mnyonge tena, si ndio? Si unajua hatua ya pili kwamba unamudu gharama za maisha, hakuna unachobakiza. Kama hakuna unachobakiza maana yake ni likitokea lolote, hey, unarudi hatua ya kwanza, tegemezi. Si utawasumbua watu? Ukiuguliwa, ukiumwa, ukifiwa, si ndio? Au ukikosa uwezo wa kwenda kufanya kazi, hutaingiza chochote, maana yake utarudi kuwa tegemezi. Kwa hiyo hatua ya tatu, stable level, ni nzuri. Hatua ya nne ni hatua ambayo wataalamu wanaita security level. Security level ni hatua ya kuanza kuwa na ulinzi sasa, kwamba ile akiba uliyokuwa unaiweka kwanza imeweza kukutengenezea mfuko wa dharura ambao ni kitu cha muhimu sana katika masuala ya fedha, kwamba baada ya kumudu gharama za maisha at least uwe na saving ambayo itakusaidia kuweza kujimudu siku likitokea lolote, si ndio? Kwa sababu anasema hivi kwamba usipoweka akiba hauko salama. If you don't save you are not safe. Aliwahi kusema mtaalamu Emmanuel Olumide Oyedepo, ni pastor kutoka Nigeria. Sasa anapozungumzia kwamba if you don't save you are not safe, anamaanisha kuna uthamani mkubwa katika kujiwekea akiba. Lakini kitaalam tunasema kwamba you save for investment, unaweka akiba kwa ajili ya kufanya uwekezaji. Kwa nini? Kwa sababu kuna nyenzo kuu mbili tu za mtu kufikia uhuru wa kifedha. Nafikiri sijui tuziseme mwishoni au niziingizie hapa. Nyenzo ya kwanza ni nyenzo ya kufanya biashara isiyokutegemea uwepo wako wa 100%. Kwa sababu kama biashara yako itakutegemea kwa 100%, obviously huwezi kuwa huru, kwa sababu tumezungumzia kwamba unahitajika uwe huru kwa ajili ya muda, mazingira, nini cha kufanya, wakati gani ufanye na watu gani ufanye kwao. Ukizingatia kipengele cha muda, kama kazi yako inakutegemea, kuna muda hautaweza kufanya vitu ambavyo unahitajika kufanya au ulitamani uvifanye kwa mahitaji ya feelings zako binafsi, si ndio? Lakini pia kuna mahali hautaweza kwenda, kazi yako okay, umeajiriwa Dar es Salaam, unataka kwenda mkoani, unaendaje? Afu sio likizo. You're not free. Sawa. Kwa nyenzo kuu ni mbili. Nyenzo ya kwanza ni kufanya biashara sio kutegemea. Tunaita leverage, leveraging system ni mfumo wa kufanya vitu vijiendeshe hata kama wewe haupo. Hayo ndo mafanikio tunayoyahitaji hata kwenye uongozi wa kanisa, taasisi mbalimbali, makampuni. Ukiona mchungaji kama hayupo mambo hayaendi, bado bado sana, bado sana. So hatua ya pili au jambo la pili kwenye hapo kwenye mpenyo wa kitu ambacho ni cha muhimu, nyenzo kuu mbili. Nyenzo ya pili ni kufanya kitu kinaitwa investment, uwekezaji. Uwekezaji kitaalam tunasema unaipa fedha kazi ili yenyewe ifanye kazi kwa niaba yako, alafu ikuletee watoto.
Okay.
Ni kama mbegu ambayo umeipanda alafu unaendelea na maisha yako. Baadaye inafikia wakati inachipua, inakuja, inakuzalishia matunda, then unakuja kuenjoy maisha. Kama kuna mtu namuona naelekea kwenye hizi hatua jamani. Hatua namba 4 kwamba unaanza kuweka amini kufanya uwekezaji. Hatua ya tano sasa kitaalam tunaita independent step, hatua ya kuanza kuwa huru. Yaani hatua ya kuanza kujitegemea wewe, si ndio? Hii hatua ni hatua ambayo ule uwekezaji ulioufanya, umewekeza kwenye hisa, umewekeza labda kwa kujenga majengo. Kwa mfano kama hili jengo sijui, kwa mfano kama hili jengo tuseme ni la mtu au hili eneo ni la mtu, alafu hili eneo tunalilipia au wanaolitumia wanalilipia labda kila mwezi labda 500,000.
Halafu ikafikia hatua ambayo ana maeneo kama haya labda 10, si ndio? Kila mwezi anaingiza shilingi ngapi?
Milioni 5.
Milioni 5. Hiyo milioni 5 kama inaweza kuendesha maisha yake ikaisha, huyu mtu yuko hatua ya independent level, hatua ya kuwa na ule uwezo wa kujisimamia yeye kama yeye. Hatua namba 6 ni hatua tamu sana. Hii hatua kitaalamu inaitwa financial freedom. Ni hatua ya kuwa sasa tayari umeshakuwa na uhuru wa kifedha. Umetoka kwenye ile kujitegemea, kujikubali. Kwenye hii hatua tunasema hivi, unaweza kuendesha gharama za maisha yako yote kwa kutumia fedha itokanayo na uwekezaji. Hapa it doesn't matter how much you make, but the source of your income should not depend on your energy and time. Kwamba hapa hatuangalii fedha unayoitengeneza kwa kutumia labda nguvu zako na muda wako. Tunaangalia fedha inayotokana na ule uwekezaji, kwamba inaweza kuendesha gharama za maisha na kubaki na salio. Ili salio linaweza likawa ni kwa ajili ya dharura, na fedha ya dharura kitaalam, kwa faida ya wasikilizaji wetu, ni kwamba wataalamu wanashauri kwamba ili uweze kusema una fedha tosherevu ya dharura, uwe na mfuko ambao unaweza ukamudu gharama zako za maisha, kula, kunywa, kuvaa, usafiri na mawasiliano kwa muda usiopungua angalau miezi 6 mpaka mwaka mmoja, saved in cash, fedha iwe taslimu. Sasa ukiwa na uwezo kwenye akiba yako kukawa na fedha ambayo inaweza ikamudu gharama zako za maisha kwa miezi 6 na kuendelea pasipo kufanya kazi, kwamba hata ikitokea lolote likatokea unaweza ukaishi, basi wewe uko hatua ambayo tunaita financial freedom. Na hatua ya mwisho ambayo ni hatua ya 7 tunasema ni abundance level, hatua ya utele. Yesu ana uzima tele, si ndio jamani? Sasa kama ana uzima tele maana yake nini? Tunachukulia mfano kama ulikuwa na kikombe chako, ulikuwa siku zote unapimiwa chai au unapimiwa maziwa, halafu nikuwa unawekewa nusu nusu nusu. Sasa imefikia level ambayo umewekea kimejaa halafu kimemwagika. Hii ni hatua ambayo unaweza kufanya kitu chochote wakati wowote kwa mtu yeyote kwa namna yoyote pasipokuwa na kikwazo chochote cha kifedha. Hii ni hatua ambayo ni very very amazing sana. Nafikiri ni tamanio la kila mmoja kuweza kuifikia. Kwamba hatua ya kwanza tegemezi, hatua ya pili unakuwa unajimudu maisha peke yako ila huna akiba. Hatua ya tatu unamudu maisha lakini unaweka akiba. Hatua ya nne kwamba kale ka akiba nako kaweka umeanza kukawekeza. Hatua ya tano kauwekezaji ulikofanya kanaanza kukupa matunda safi. Unaweza kumudu gharama za maisha hata usipofanya kazi unaweza ukaishi. Hatua ya sita kwamba ule uwekezaji unazalisha faida ambayo inaendesha maisha na kubaki salio. Hatua ya mwisho ndo ile hatua ambayo yani ni bata batani. Ukisema leo leo nataka niende Marekani unaenda. Ukisema leo leo, kuna wale ambao wanasema chai Dubai, si ndio? Lunch South Africa, si ndio? Alafu anaenda kulala labda Cairo, Misri. Au anatoka hapo, yani anaweza karaunda kaizunguka dunia nzima kwa wiki moja, kila bara kaenda na asitikisike chochote. Juzi, samani, nitatolea mfano Diamond Platnumz juzi kuna kitu alikuwa anafanya, alizunguka kwa helicopter kutoka Dar es Salaam akaenda Zanzibar, kutoka Zanzibar akarudi Dar es Salaam, akatoka Dar es Salaam kwenda tena Mtwara kwenda kufanya show zake. Sasa alikuwa anatumia helicopter binafsi ambayo amekodi yeye mwenyewe kwa pesa zake. Sasa kama bado anaweza kulipa wafanyakazi wake, anaweza kuendesha miradi yake, anaweza kaendesha shughuli zake, na tayari mifumo haimtegemei yeye, anaweza kaenda popote. Ni miongoni mwa mfano ambao tunaweza tukasema kwa tafsiri zetu za leo ameanza kuwa free au tayari yuko financial free. Kuna watu wengi ambao unaona wanaenda, kwa mfano Mo Dewji. Watu kama hawa unashangaa kila mwezi wa 12 wanaenda sema nimeenda kurelax Dubai. Anakaa huko wiki nzima hafanyi chochote. Ukifuatilia watu wa namna hii ni mtu ambaye ana financial freedom. Huwezi kufanya hivi vitu. Na kama utafanya kama hauko free, either utafanya kwa mhemko, utapoteza fedha afu utakuja kuingia gharama ya kuirudisha ile fedha uliyoitumia. Maana yake tunategemea kwamba hatua hii ya mwisho unakuwa una vyanzo vingi vya kipato ambavyo vinaingiza, unakuwa ni kama bahari. Bahari ni kitu ambacho ni tele.
Mito mbalimbali inaingia lakini haijai. Unaweza ukachota maji yote unayoyataka wewe, lakini bahari haikauki. Manake hapo you are financially free. Utakuwa umeupiga mwingi sana.
Wow.
Yes.
Asante sana coach. That was deep. Asante sana. Yeah. Sasa kwa kumalizia, tumebakiwa na muda kidogo. Nataka kwa sababu kumekuwa na tunasema overwhelming information, tumekuwa na taarifa nyingi sana na mambo mengi sana. Kama kungekuwa kuna kitu kimoja ambacho ungependa mtazamaji wa leo aondoke nacho kuhusiana na uhuru wa kifedha, kingekuwa ni kitu gani? Yaani hata kama haya mengine yote tungesema kwamba yamepita, lakini kungekuwa kuna kitu kimoja ambacho angetakiwa aondoke nacho, yaani kwamba kila akikaa akikumbuka kwamba leo nimeangalia The Business Talk, kitu ambacho nimetoka nacho na ninaenda kuimplement leo kuanzia kufanya kazi, ni kitu gani?
Okay. Kifedha tunashauri sana kwamba ili uweze kufika unakohitaji kwenda lazima kwanza uwe na picha ya kule unakoenda, ili hata ukifika ujue kwamba umefika, ukipotea ujue nimepotea. Kitu ambacho mimi naweza nikasisitiza zaidi, hivi vitu hatufundishwi shuleni. Cha kwanza, hivi vitu makanisani ni nadra sana. Nafikiri kwa watu wa kisasa, wachungaji ambao wana maono na mafunuo na maarifa, watakuwa wanavigusia gusia, lakini nafikiri kiroho tumejitahidi sana kwa makanisani, lakini bado kwenye finance tuna changamoto.
Nyuma sana.
Kwa nini? Kwa sababu tunasisitizana habari ya kwenda mbinguni, tunasahau kwamba tumeahidiwa mara 100 duniani kisha uzima wa milele, si ndio? Na hii mara 100 sio swala la miujiza kwamba papa hizi hapa, Ni swala la understanding. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Kwenye Kiingereza anasema as your souls prosper.
Prospers.
Sasa kama unahitajika kufanikiwa nafsi, nafsi inakula kitu kinaitwa maarifa. Maandiko kuna sehemu inasema kwamba si vyema nafsi ya mtu ikakosa maarifa. Kwa vile tunahitajika maarifa, mimi naweza nikasisitiza kwa sababu anguko la wengi wengi sawa sawa na Hosea 4:6 tunaangamia kwa kukosa maarifa.
Maarifa.
Kwa watu ambao naweza nikawashauri tutafute sana maarifa. Baada ya hapo tutajenga nidhamu ya fedha. Cha tatu, tufanye vitendo vya kile ambacho tumejifunza. Hii itatusaidia sana. Maarifa, nidhamu ya fedha na vitendo endelevu. Tutafika tu.
Sawa sawa. Na kuna kauli moja ya Baba Askofu aliwahi kusema kwamba milango mikubwa sana inafunguliwa na vitu vidogo sana, funguo ndogo sana.
Exactly.
Kwenye kitu ambacho umekisema, ukiangalia kwa ukubwa, ukiangalia neno ambalo uhuru wa kifedha tumesema kufikia, lakini ukija kuangalia panapoanzia ni kwenye maarifa, yaani mtu aongeze maarifa.
Exactly.
Hiyo ni nzuri. Sasa kwa kumalizia tena, Baba Askofu, kwenye swala la kujitambua, ambapo ndo umesema hapo ndo chanzo, ndo hatua kubwa ya kwanza ya mtu yote ambaye anataka kuelekea uhuru wa kifedha. Je, kwa kuanza mtu akitoka leo, ni mambo gani ambayo akifanya au ni mambo gani ambayo yanaweza yakamfanya mtu ajitambue kwa urahisi? Yaani njia rahisi za kuweza kupata ile self awareness, kujua vitu alivyo navyo ambavyo anaweza akavifanyia kazi, akaviboresha, akavitoa, watu wakaanza kumlipa, kwa sababu fedha tumejua kwamba leo ni nyenzo ya malipo. Kwa hiyo na uwezi ukalipwa bila kuwa na sababu ya kulipwa, lakini na uwezi ukalipwa bila kutoa kitu, na uwezi ukatoa kitu kama hujui unacho hicho kitu. Sasa kwenye kuanzia, namna gani mtu anaweza akajitambua? Kwa sababu mtu amesikia natakiwa nijitambue, okay, sasa nawezaje kujitambua?
Kwenye physics maana ya neno nuru wanasema ni nishati inayowezesha hisia za kuona. The form of energy that stimulates the sense of vision. Kwa hiyo eneo la kwanza kabisa kama mtu anataka kujitambua, anapaswa kuwekeza kwenye nuru. Na nuru mojawapo kuu ni maarifa.
Exactly.
Kadri mtu atakavyowekeza kwenye maarifa, atake asitake, atabadilika. Ataanza kuona dunia kama inavyoonekana, ataanza kuyaona mambo kama yanavyoonekana, na atagundua mambo mengi ambayo huwa anasikiliza kwenye taarifa ya habari, kwenye ripoti za watu ni uongo. Maisha yako kama tunavyoyasikia kwenye mainstream. Mainstream wamechuja ukweli, wameweka uongo ili Kuendelea kuzalisha mazombi na wale ambao hawana taarifa za kweli. Taarifa za kweli wanazo watu wachache ambao ni helites.
Yeah.
Kwa hiyo utakapo invest kwenye knowledge, automatic na wewe utakuwa helite. Maana helite ni enlightened people.
Wow.
Watu wenye nuru.
Mm.
Watu wenye nuru ni watu wa maarifa. Niliwahi kusema wakati fulani nikasema Bill Gates aliulizwa wakati akiwa tajiri namba moja, kitu gani ambacho ungetamani kama ungeweza kukiongeza kwenye maisha yako ungekifanya sana? Akasema ningekuwa naweza kuongeza speed ya kusoma vitabu.
Wow.
Akimaanisha ya kwamba anasoma vitabu vitatu hadi vinne kwa wiki, lakini anahisi angekuwa labda ndani ya masaa kadhaa amemaliza kitabu, ndani ya siku moja vitabu hata vinne.
Mm.
Anahisi maisha yake angekuwa bora kuliko hapo alipo. Na huu ni ukweli. Mimi ningemsisitiza kila mtu awekeze kwenye maarifa na maeneo kadha wa kadha.
Yes.
Eneo la kwanza ni fedha. Soma vitabu vyote vya fedha bila kujali ni vya mtu wa dini yako au sio wa dini yako. Ni Mkristo sio Mkristo, vina maandiko havina maandiko, vinaongelea nini?
Fedha.
Kwa sababu hakuna mtu asiyeguswa na
Na hela.
Mm.
fedha.
Yes.
Kanisani tunaiita sadaka, zaka, malimbuko, mbegu, special offering, sadaka ya mtumishi, upendo, rangi, nimeajilia ni pesa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tusidanganyane, ni pesa.
Mm.
Zungumzia mahitaji nyumbani, bili ya maji, bili ya umeme, kinga mzi, sijui nini na nini, ita majina unayotaka, rambi rambi, michango, ada, ni hela. Kwa mtu yote asiyejua hela amejifuta kwenye ulimwengu wa watu wenye mafanikio duniani, kwa sababu hela iko kila mahali.
Mm. Sawa sawa.
Unanielewa? Hadi hapo utakaposema sina bando, unaongelea hela.
Mm. Yeah.
Bando ni hela.
Mm.
Hii sauti ya mic, mic ni hela, kila kitu ni hela. Hii picha nzuri ni hela. Kwa hiyo hakuna namna utasurvive bila ufahamu wa kutosha kuhusu hela.
Hela.
Kwa mtu yote aanze tu kusoma kuhusu hela. Kitabu chochote utakachokiona kinaongelea hela, hela.
Yes. Mm.
Kinaongelea biashara, uwekezaji, wewe sikiliza tu namna ya kuanza, halafu tuone.
Mm.
Kitu cha pili ambacho unaweza ukawekeza na kuleta ufunguzi wa akili yako ni maarifa yote yanayozungumzia uwezo au vipawa au vitu ulivyovibeba, gifts, talents,
Yes.
Purpose.
gifts, talents na abilities ambazo labda mtu unazo, the power of your brain, the power of mind.
Yes. Mm.
Vitabu hivi makanisani vinakimbiwa, watu wanasema watu watajitumainia wenyewe, wataacha kumfuata Mungu.
Yes.
Ukweli ni kwamba Mungu anataka tumtumainie, lakini tusiwe wajinga. Biblia
Yes.
Exactly.
inasema tumieni akili ipasavyo wala msitende dhambi.
Sawa.
Yani use your brain to the maximum.
Mm.
Yale ambayo atakosa majibu rudi kwa Mungu sasa.
Yes.
Ili akupe how to. Ila kwa namna ya kawaida usimkimbilie Mungu wakati hujatumia akili yako mpaka mwisho.
Mm. Wow.
Kwa hiyo mambo yote yanayolenga kufukua uwezo wako, vipawa, hazina ulizobeba, make sure vitabu vyote vya namna hiyo, video zote za namna hiyo, audio zote, semina za namna hiyo, nenda.
Yes. Wow.
Hakikisha unajua. Kadri unavyojua utagundua kabisa kuna kakitu kanaondoka na akili inapanuka.
Mm.
Lakini eneo la tatu ambalo unapaswa kufuatilia ni eneo la uongozi, leadership.
Yes. Mm.
Kadri unavyojua kuhusu leadership, ni rahisi pia kujigundua wewe ni kiongozi kwenye eneo gani.
Yes.
Eneo la nne, fuatilia mambo yote kuhusu matumizi ya muda, time management skills na time management kwa ujumla.
Yes.
Okay.
Jifunze kutumia muda kwa sababu maisha ni muda, unakimbizana na muda, pesa zinazalishwa ndani ya muda, tajiri unatengenezwa ndani ya muda.
Yes.
Hakuna kitu kinafanyika bila, hata hii kipindi kimefanywa kwa sababu tumepata muda na tumetengeneza muda.
Mm. Mm. Exactly.
Na wewe umesikiliza na kupata kitu kwa sababu umetenga muda.
Yes.
Life is time.
Yeah.
Ukichezea muda umeua maisha. Kwa jua kwa kina kuhusu muda, tafuta vitabu kuhusu muda, sikiliza kuhusu muda, uwe na hekima ya matumizi ya muda. Ni swala la muda tu, utajikuta na wewe umeanza kuwa mtu wa maana. Eneo la tano la kufuatilia ambalo ningemshauri mtu sana, tumesema mtu aanzie wapi?
Yes.
Ni kudeepen mahusiano yake na Mungu, kwenda kwenye kina.
Yeah.
Usiwe church goer.
Okay.
Usiwe mtu ambaye mchungaji anakupigia simu kuuliza ibadani unakuja, mbona sijakuona wiki mbili, baba nilisalia hapa karibu.
Mm.
You must be deeper kwenye mambo ya Mungu, kwa sababu kuna aina ya ufahamu, aina ya maarifa, aina ya nuru haiko kwenye kitabu chochote.
Yes. Yes. Okay.
Inapatikana kwa Mungu tu. Maandiko yanasema kumcha Mungu ni chanzo cha hekima. Sehemu nyingine anasema kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Kuna nuru inapatikana kwa Mungu tu. Yaani hakuna shule itakupa, hakuna kitabu kitakupa, hakuna mtu atakupa, hakuna mchungaji atakupa. Itakuja tu siku moja ghafla kwa sababu tu ya ushirika wewe binafsi na nani. Kwa hiyo kama hautajali hosti, napenda nisisitize tu kabisa mafanikio yanaunganishwa na nguvu ya kiroho.
Yes.
Na kama mtu hataki kujiunganisha na uchawi na miungu mingine inayohitaji gharama za damu, maisha yako, umri wako upungue, upitie maisha fulani ili nje uoneshe kitu. Kama ni Mungu wa mbinguni aliyefanya mbingu na nchi, pia uweze ukafanikiwa kwa kumwamini tu.
Yes. Yeah.
Watu wengi wanamwamini Mungu. Hata mtu akimwambia Mungu akija hapa maiti itafuka, hilo ni swali jamani. Lakini wanaosema wanaomjua huyo Mungu anavyo operate ni wachache.
Yeah.
Na kwa mujibu wa neno la Mungu, wale wanaomjua Mungu ndio wanaokuwa hodari na kufanya mambo makubwa. Danieli 11:32b. Kwa hiyo watu wa deepen mizizi yao katika Mungu mpaka ufike mahali unasema sasa hivi kiwango changu cha kumjua Mungu kinakuwa. Nina hatua katika kumjua Mungu kuliko miaka miwili iliyopita.
Yeah. Yeah.
Otherwise utajikuta una taarifa nyingi lakini unazuiwa rohoni
Yes.
kuishi uhalisia wa ulichokibeba.
Wow.
Asante.
Wow. Sawa. Sasa kwa kweli kwa mpaka tulipofikia, I'll say no more. Yaani sitaongeza neno kwenye hayo yaliyotajwa.
Asante.
Yamejitosheleza kabisa. Na kwa kumalizia labda ningewapa nafasi, yes, kwa kutaja mtu anaweza kuwapataje, kwa sababu tumeongea hapa, lakini obvious kuna mambo mengi na maarifa mengi ambayo mtu kwa kuwafuatilia anaweza akayapata. Maanake akaanzia hapo, kwa kuwa kwanza ni maarifa, basi aanzie hapo kwenye kuwafuatilia na akajua namna gani ya kuwapata hasa kwenye mitandao ya kijamii ili aanze kutumia na muda vizuri. Yes, tuanze na Baba Askofu.
Angeanza.
Tuanze coach, sawa.
Okay, nashukuru host Mr. Chilambo, you have done a great job.
Thank you sir.
Hongera sana.
Thank you.
Na napatikana kwenye mitandao ya kijamii. Mtandao wa kwanza ni YouTube. Huko utapata video ambazo ziko katika mfumo wa picha na sauti. Utatazama, kuna video kadhaa ambazo nimeziweka na mada hii ya uhuru wa kifedha pia nimeizungumzia kwa undani zaidi. Jina ni Festo Amos. Ukiangalia pale utakutana na sura yangu moja kwa moja. Kuna wengine ambao utakuta pengine majina ni kama ya kwangu, lakini ukikuta wanavyoviweka ni tofauti na kitu ninachokifanya. Huyo sio mimi. Tafuta mimi original utanipata. Lakini nafikiri ukiandika tu Festo Amos kwenye simu yoyote inakuja tu juu, itakuwa ya kwangu mostly. Yes. Lakini napatikana pia Instagram kwa jina la Festo Amos _tz. Kuna masomo zaidi ya 400, karibu 500 ambayo nimefundisha kuhusu elimu ya fedha. Kuna makala nyingi nyingi. Ukienda kule utakuwa unajipakulia kuhusu akiba, kuhusu uwekezaji, kuhusu nidhamu ya fedha, kuhusu mambo ya madeni. Madeni yanasumbua sana na wengine wamefikia hatua ya kutaka kufuta madeni kwa jina la Yesu. Madeni, dawa deni kulipa jamani. Ehe. Lakini pia napatikana Facebook kwa jina la Festo Amos hivyo hivyo, na WhatsApp ambapo ni platform ambayo naitumia zaidi, na madarasa mbalimbali ya elimu ya fedha. Kuna madarasa ya bure na ya kulipia. Kwa hiyo unaweza ukachukua namba yangu mimi alafu kaamua utaniambia nikuweke darasa gani, la bure au la kulipia. La bure utajifunza masomo na makala mbalimbali za elimu ya fedha, lakini ile ya kulipia inakuwa na mfululizo wa masomo ambayo tayari yamepangiliwa. Najifunza kuhusu namna ya kuendea huo uhuru wa kifedha na mambo mbalimbali.
Sawa, kwa sekunde chache tutajia namba yako ya simu sasa coach.
0766 18 13 67, 0766 181 367, yani 18 13 67, 66 18 13 67.
Yes.
Kwa hiyo naomba tafadhali kila mmoja afuate The Business Talk, iko YouTube, iko Facebook, iko Instagram. Please tumsupport, tuje kwa wingi na turecommend kwa watu. Mimi pia unaweza ukanifollow ukitafuta tu kokote. Facebook account yangu iko verified. Ukitafuta tu Kabigumila nafikiri itakayokuja kwanza ni ya kwangu. Ya Instagram pia iko verified, ukitafuta ya kwanza kabisa itakayokuja itakuwa ya kwangu katika Kabigumila ambao atakuwa huko. YouTube pia ipo kubwa, utaiona Pastor Dickson Kabigumila.
Kwa lugha nyepesi, tutapata masomo ya namna zote, na sisi tumeamua kubalance. Utakuwa kiroho, utakuwa kiakili, utakuwa kiufahamu, utakuwa kiuchumi, utakuwa kiuongozi, utakuwa kwenye ndoa na familia, utakuwa kila engo. Tunataka mtu ambaye amebalance, sio ananusurika, anaenda mbinguni kama amenusurika kwenda motoni. Hapana. Kwa hiyo nashukuru sana Chilambo na asante kwa nafasi.
Asante sana baba. Na mtazamaji wa The Business Talk, kutokea hapa sasa hatuna la ziada. Tulikuwa live leo studio na Baba Askofu Dickson Cornel Kabigumila, lakini pia na Coach Festo Amos, mkufunzi wa masuala ya fedha. Na kutokea hapa niseme tena asanteni sana kwa kukubali mwaliko wa The Business Talk, na mara nyingine tena msinichoke nikija tena kuwatafuta kwa session zingine. Asanteni sana. Na kutokea hapo sina la ziada. Mimi ni Gervas Chilambo na hii ni The Business Talk.